Kilimo ni mfumo wa maisha ambao practically watu wanalima ili kuweza it's a day after day, yani siku hadi siku. Sasa tunasema kilimo biashara, na mara nyingi watu kwenye tafsiri nyingine wanasema kilimo biashara wakiashiria mazao ya biashara. Hapana. By kilimo biashara tunasema hivi, kile kilimo unacholima kikutoshe kwanza kufidia mahitaji yako ya msingi, alafu naingia sasa kwenye ile ziada. Sasa ile ziada inapatikana kwenye kufanya nini? Kwanza, kwa maana hiyo sasa nirejee tena kauli moja. Kwa maana hiyo ametumia neno ambalo watafiti na wataalamu wote wa kilimo tunasema sasa hivi ni kulima ili kuweza kuondoa umaskini. Kilimo chenye tija, ili uweze kufanya hivyo lazima kile kilimo kiwe kinazingatia nguvu ndogo, kipato kikubwa, mtaji mdogo, kipato kikubwa. Lakini pia kwenye kilimo hiki ambacho nadhani ndio tumekuwa tunahimiza hapa ni kilimo mbadala. Kilimo mbadala ni nini? Unakaa kwenye sehemu, kila unapolima unalima mahindi, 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 mahindi. Mahindi yakitikiswa na wadudu unaanguka kwenye uzalishaji wako. Mahindi yakitikiswa na hali ya hewa unaanguka kwenye uzalishaji wako. Sasa tunasema ujumbe mwingine tunaopeleka hapa ni kuwa na kilimo mbadala. Unalima kile unacho traditionally, kwa kanuni unalima kila siku, lakini sasa ulime na kitu kingine. Hiki kikitikisika kidogo unapata na jambo. Kwa hiyo hili jambo la maonesho haya ya kilimo yana ujumbe, maujumbe, majumbe, maujumbe, message nyingi ambazo tunataka kupelekea, na yote haya yanazingatia kwamba Morogoro ndio kinara cha mapinduzi ya kilimo chini ya serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kwetu sisi kama wilaya ya Gairo, wilaya ambayo zaidi ya asilimia 95 ya wananchi wa wilaya ya Gairo wanajishughulisha na shughuli za kilimo pamoja na mifugo. Kwa hiyo ajenda yetu sisi ya kuweza kuondoa maskini kwa wananchi wa wilaya ya Gairo haiwezi kuleta maana kama hatujawekeza vya kutosha katika sekta ya kilimo pamoja na mifugo. Lakini hali kadhalika ukusanyaji wa mapato kwa upande wa halmashauri, sehemu kubwa na zaidi ya asilimia 50 ya mapato ambayo yanakusanywa katika halmashauri ya wilaya ya Gairo yanatokana na sekta hizi mbili, sekta ya kilimo pamoja na sekta ya mifugo. Kwa hiyo tafsiri ya kuweza kuondoa maskini kwa wananchi, tafsiri ya kuweza kukuza uchumi wa wilaya ya Gairo, lakini hali kadhalika tafsiri ya kuweza kuongeza mapato kwa upande wa mapato ya ndani ya halmashauri lazima ipate maana kwa kupitia uwekezaji mkubwa katika sekta ya kilimo na mifugo. Kwa hiyo kwa kuzingatia malengo ya Mheshimiwa Rais, kwa kuzingatia maelekezo ya mkoa chini ya mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Adam Kighoma Malima, lakini kwa kuzingatia haya ambayo nimeyazungumza ya umuhimu wa sekta ya kilimo na mifugo katika wilaya yetu ya Gairo, tuliamua kuchukua hatua madhubuti za kuweza kufanya uwekezaji ili kuweza kukabiliana na changamoto zinazokabili sekta ya kilimo na mifugo ambayo ni tija ndogo katika sekta hizo. Kwa hiyo hatua ambazo tulizichukua ni kuanza kufanya programu za maonesho, ambalo lengo letu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunawakutanisha wadau wote wanaohusika katika mnyororo wa thamani wa sekta ya kilimo, sekta ya mifugo, lakini hali kadhalika tunawahusisha wadau wa mazingira, kwa sababu maendeleo ya sekta ya kilimo, maendeleo ya sekta ya mifugo lazima yahusianishwe na swala zima la utunzaji na uhifadhi wa mazingira.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.